Bandari ya Malindi na anazungumza na meneja uhusiano Hassan Juma Amor na anaeleza hatua kwa hatua mabadiliko yaliyofanyika.
Na tunaona mabadiliko makubwa yamefanyika hapa katika eneo la VIP, na mabadiliko haya lengo lake ni kuhakikisha kwamba yule abiria wa VIP anapata mazingira ya hadhi ya tiketi yake alionunua, na tunaona mazingira yamebadilika sana hapa, makochi mapya, kuna hali ya hewa nzuri, kuna sehemu ya kupata chakula, kupata chai. Kwa hiyo tayari mandhari nzima hii imebadilika. Tunaona sasa VIP hii haina tofauti na VIP ya uwanja wa ndege ukiingia.
Tunaitofautisha vipi VIP na VVIP ya bandarini?
Okay, asante sana. Kama ulivyoona kwamba VIP ni sehemu ya wale wageni walionunua zile tiketi za hadhi ya VIP, kwamba mtu yeyote anaweza kununua tiketi na kwa sasa hivi ni kuanzia 80,000 mpaka 120,000. VVIP hiyo ni sehemu ya kufikia wale wageni mashuhuri, wa serikali na wengine wa kimataifa.
Kuna nini cha kipekee ambacho VVIP kinapatikana kwa mteja ambaye anakuja ama huyo mgeni mashuhuri ambaye ataingia?
Kwa hapa ni security, kwa sababu lengo la VVIP ni kwamba usalama wa yule kiongozi na ile utofauti, kwamba tunahakikisha kwamba yule mgeni mashuhuri akija usalama wake na utofauti wake unapatikana, kwamba akitoka kwenye boti mpaka kufika kwenye sehemu ya kupumzika au kukaa pamoja na kuingia kwenye gari lake na kuondoka, haingiliani na watu wengine.
Usalama wa kiasi gani ambao mmeuzingatia ama vifaa gani ambavyo mnavitumia kwamba yeye anajihisi kwamba yuko salama katika maeneo haya vipi?
Ni vifaa vya usalama vinavyotumika ni vile vile vya misingi ile ya bandari kimataifa, manake kupitia sheria ya IMO kwamba sehemu yoyote ya bandari na wanapopita abiria kuna vifaa maalum vya kukagua mizigo, kukaguliwa na njia za kupita. Kwa hiyo misingi yote ya usalama inafuatwa kuhakikisha kwamba abiria yote anayopita yupo salama.
Tunajua mtu akikaa VIP kuna vitu ambavyo vinazingatiwa hasa pengine kapata kichai kidogo, kiwifi ili arelax wakati anasubiri boti ama gari kuondoka. Labda katika VVIP nini kimezingatiwa?
Asante sana. VVIP kama sehemu yoyote ya kupokea wageni mashuhuri, kuna services maalum inakuwa yule mgeni anapata ili kuhakikisha kwamba amepita hapa kwa furaha na anaingia kwenye kisiwa chetu akiwa na tabasamu. Kwa hiyo akifika hapa yupo mhudumu maalum atampa japo chai, kuna free wifi hapa, anaweza kidogo kuingia kuperuzi, na mhudumu anahakikisha kwamba mahitaji yake yoyote kwa wakati aliokuwa hapa yanapatikana, na yote haya ni kuhakikisha kwamba ile huduma nzuri na reputation nzuri ya bandari inaendelea kukua, kwamba lengo ni watu wasitofautishe kati ya bandari na uwanja wa ndege.
2027 Tanzania itahost AFCON. Na hii bandari ndio njia ambayo viongozi mashuhuri lakini pia wachezaji ambao wao ni mastaa watapita katika hii VIP. Labda kuna maboresho ya aina gani ambayo mnategemea kuyaweka ili wakipita basi wajione zaidi ya hapa ambapo mumefikia?
Asante sana. Kama ulivyoona maboresho yaliyofanywa ni takriban zaidi ya dola milioni 2 imetumika kuboresha mandhari ya hii bandari ya abiria hapa. Na haya maboresho yalianza tangia matayarisho ya mashindano ya CHAN yale yaliyopita, na sasa hivi tumejipanga kukamilisha maboresho kwa ajili ya AFCON 2027. Serikali kiujumla tukiungana taasisi tofauti, sote tumeungana kuhakikisha kwamba msimamo na njia ni moja, kupokea mashindano ya AFCON kwa success kubwa na kuhakikisha kwamba haya mashindano yanatuweka Zanzibar kwenye macho ya kimataifa, kwamba washabiki wanaokuja, wachezaji watakaopita hapa wanapita kwenye mazingira yaliyokuwa salama, mazingira yanayovutia, na Zanzibar kama Zanzibar jina lake peke yake linamvutia mtu kuja.
Shirika la ndege la Tanzania.